Mzee wa chama chetu, mwenyekiti aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Freeman Mbowe, nilimsikia katika nasaha zake alizozisema, akasema sijui ni shauri au niagize, lakini akamalizia kwa kusema ninaagiza kwamba viongozi wakuu na kamati kuu mkayaponye majeraha yaliyotokana na mbilinge mbilinge na kukanyagana na kuraruana. Nimeliona ni jambo jema sana. Wajumbe wa baraza kuu, na nimfikishie ujumbe pia Mheshimiwa Freeman Mbowe, mzee wetu wa chama, kwa nafasi na wajibu nilioupata nitakuwa sehemu kuhakikisha kuna upatanishi na tunaponya majeraha yote yaliyojitokeza. Mimi jina langu ninaitwa Amani, na huwa kuna saa ninaliishi hili jina. Ninawahakikishia kabisa mimi nitakuwa mpatanishi na nitakuwa sehemu pamoja na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba majeraha yote, wale ambao pengine katika hizi mbilinge mbilinge walikuwa out of their mind na wakanyofokwa na maneno mabaya yasiyofaa, basi yanayostahili kuonywa yataonywa, yanayostahili kuchukuliwa kile kinachostahili kila kimoja, lakini msingi wa yote itakuwa ni kuyaponya majeraha na kujenga upatanisho wa wanachadema wote. Lakini katika hatua ya sasa, wewe ambaye pengine hukujidhibiti kwa maneno yako, ukawa na maneno yaliyoenda spidi sana dhidi ya mgombea mwingine, basi nikupe hekima hii, uwe wa kwanza kumfuata yule uliyemjeruhi ukamuombe msamaha, ili tulete upatanisho wa kweli na tuponyeshane majeraha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie kusema maneno haya. Nimepokea wajibu huu na nitautimiza kwa uaminifu mkubwa sana. Tutayapata mabadiliko na Chama cha Mapinduzi. Kuna usemi wa kizungu unasema hivi, show me the leader and I will tell you the follower. Ukiona leader amelegea legea, definitely utakuwa unaongoza watu waliolegea legea. Ukiwa na kiongozi ambaye sio mkorofi, haleti fujo, tunadanganywa danganywa kwamba acheni wanaharakati, wanaharakati. Harakati ndizo zitakazowafanya CCM watuheshimu na walete mabadiliko ya katiba. Kwa hivyo mwenyekiti wetu unasomeka kwamba huna masihara. Tutakuwa na viongozi wenye hasira, wanachama wenye hasira na Watanzania wenye hasira ambao hawatakubali tena kwenda kwenye chaguzi za kishenzi ambazo zinawapotezea Watanzania fursa ya kuwa na viongozi wanaowataka na waliowachagua. Sasa kwa sababu sura yako iko hivyo, basi let's play the tune. Mwenyekiti ni fire. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, jiandaeni kwa fire and movement.